Dada, unagawa nini?
Oh, sisi tuko na injili hapa.
Mko na injili ya?
Tunapeana injili ya Yesu. Injili ya Yesu. Ningependa tukazu. Oh, wewe ni mhubiri?
Tunasoma hiyo ndio injili tunasoma hapa.
Okay. Nani hapa ni Mkristo? Ama hakuna Mkristo kati yenu?
Yuko hapa
Oh, wewe ndio Mkristo, ulikuwa ukiwajibu. Sasa wewe chukua hii. Nimefikiri labda mnafanya a sort of a show. So ni sawa, tunaweza tukaongea.
Tunaweza.
Ni tunaweza tukaomba kwanza.
kuomba. Unajua sisi tulishaomba, sasa tunaendelea na maandiko.
Oh, ndio mnafanya masomo. Mimi ningependa kuwaletea injili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alikuja kwa mwili na akajionyesha kwetu ili aje afe kwa ajili ya mwanadamu.
Wakristo wengi watakwambia Yesu ni Mungu.
Kweli?
Ha?
Ni kweli?
Mungu huyu alizaliwa na mwanamke.
Kweli.
Kabla ya kuzaliwa alikuwa wapi?
Alikuwa tumboni.
Huyu aliyemzaa kabla hajamzaa alikuwa anaabudu nani?
Alikuwa anaabudu Mungu?
Mungu yupi? Tumboni.
Hapana.
Na yule aliyekuwa tumboni nani?
Mbinguni.
Ha?
Mungu mwenye enzi, Mungu wa mbinguni.
Aha, kwa hivyo alikuwa haabudu Mungu huyu aliyoko tumboni, alikuwa anaabudu Mungu Mwenyezi.
Yeah, yes.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا وما
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo, na tunaendelea na operation ya dawa katika sehemu ya Embakasi. Hapa tuko Fedha, kama unavyoona hapo nyuma yangu tuko katika ama tuko nje ya kanisa la KAG, Kenya Assemblies of God. Na kama ilivyokuwa ada yetu ama kawaida yetu ni kusemezana na watu kuhusiana na mambo ya imani. Tunasoma vitabu, tunahojiana, tunajadiliana na tunaelimishana. Usibaki nyuma, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, ucomment, ulike na vile vile usisahau kushare na wenzako ili watu wengi wazidi kupata elimu na manufaa zaidi kupitia mijadala. Kama una ma WhatsApp group usisahau kushare share humo na sehemu zingine kama vile kwenye ma Facebook, kwenye TikTok, popote pale. Yaani utakuwa umechangia pakubwa kufanya dawa at the comfort of your living room ama popote pale ulipo, mpendwa mtazamaji. Niko na mwenzangu hapa co-driver anajulikana kama Khalifa Juma Athumani, mtu kutoka Ingo, Kakamega County.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia nafasi hii kuamka salama na kuendeleza kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na bado tumekita kambi katika mtaa wa Fedha hapa jijini Nairobi, ambapo tunaendelea katika kusukuma dini ya Mwenyezi Mungu mbele, na kazi hii yafaa ifanyike na sisi pamoja na wewe.
Salimia, ameona sana.
Hujambo ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Nzuri sana. Sawa.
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 Hivi ukisalimiwa amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, yafaa ujibu namna gani?
Mwenyezi.
Manake hii ndio salamu ya Yesu katika Biblia, katika kitabu cha Yohana.
Aje sijakuelewa bosi wangu.
Yesu haya, mimi naitwa Khalifa Athmani. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ali.
Naitwa Ali
Kombo Nyanje.
Kombo Nyanje.
Nyanje.
Mumia sehemu gani?
Mimi ni mkosti wa Mombasa.
Nyanje kutoka Coast Mombasa. Nyanje. Vizuri sana. Sasa mimi ni Muislamu na wewe ndugu yangu?
Mimi ni Muislamu naitwa Ali.
Naitwa Ali. Vizuri sana. Sasa sisi kazi yetu Ni kutembeza kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah katika miji, watu wapate kujua Uislamu ni nini, si ndio? Na hivi wewe changamoto gani unayopata katika dini?
Kwenye dini changamoto.
Labda changamoto sehemu unayotoka kuko sawa Uislamu?
Changamoto kwenye kuko sawa Muislamu.
Kuko sawa?
Kuko sawa eh.
Naam. Naona unatafuna kitu. Naona unatafuna kitu kidogo hapo.
Natafuna si
Eh?
kawaida, si kawaida ya vijana.
Kawaida ya vijana na Uislamu.
Uislamu pia huko.
Uislamu unafundisha hivyo.
Hauna kataza.
Kwa hivyo tufanye aje? Tuache ama tuendelee?
Tuache tu tumwamini Mwenyezi Mungu.
Tuache tumwamini Mwenyezi Mungu, si ndio?
Yes. Yes.
Mimi nakuhusia kama ndugu yangu, kijana mwenzetu, unaona katika dini kuna vyakula ambavyo tumeruhusiwa kula na kuna vyakula ambavyo tumekatazwa tusile.
Yes.
Na kile chakula ambacho tumekatazwa tusile ni chakula ambacho kinadhuru afya zetu.
Afya zetu.
Unaona, Mwenyezi Mungu hawezi kutuwekea kitu ambacho kinadhuru afya zetu.
Afya zetu.
Yeye ndiye ameviunda vyote. Katika vyote alivyovitengeneza akasema hiki ni sawa na hiki sio sawa.
Si sawa.
Kwa hivyo tunakula ile ambayo iko sawa.
Iko sawa.
Ile ambayo pia kuna ile ambayo hata ukila ndiyo haita dhuru, yani haidhuru afya, lakini pia inakupotezea muda na inakuachanisha na ibada ya Mwenyezi Mungu.
Inakupotezea muda na ibada ya Mwenyezi Mungu.
Si ni kweli ndugu yangu?
Ni kweli.
Tuzidi kufanya hivyo pamoja, inshallah kila kitu kitakuwa shwari.
Amina, asante.
Na tusiache swala, swala tano tuswali.
Tuswali.
Alfajiri uliswali?
Alfajiri sijaswali.
Hujaswali? Dhuhuri umeswali?
Hasijaswali.
Bana, hakikisha mahali popote unaposikia adhana ingia msikitini ukaswali. Maana yake Uislamu, tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Unaona? Tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala.
Swala.
Kwa hivyo wewe kama huswali, basi wewe huwezi kuwa na tofauti na wale wengine. Ili tuwe tofauti na wale wengine, lazima tusimamishe ibada.
Ibada.
Ndugu yangu, sawa sawa?
Sawa.
Inshallah. Naomba Sheikh akusalimie kidogo.
Atakusalimia Sheikh.
Asalamu alaikum. Nasikia wewe ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali kutoka Ingo kwa kina huyu.
Anasema Mombasa.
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 Yes.
Mombasa wapi?
Kwale.
Na mtu wa Kwale County.
Nimesema na anaitwa Nyanje. Nyanje ni jina la Western.
Inawezekana kama Paulo anasema yeye ni Mwisraeli mzaliwa wa Rumi.
Naam.
Sasa Bwana Ali, naomba uface pande ile ndio hata sura yako tuweze kuiona vizuri. Ulisilimu ama ulizaliwa ukalelewa katika Uislamu?
Nilizaliwa nikalelewa katika Uislamu.
Wewe una swali
Na swali lakini si siku zote.
mara mara.
Mara moja moja.
Leo umeswali?
Sijaswali.
Kwa nini?
Sio ni sababu. Hakuna sababu sijaswali.
Hakuna sababu.
Hakuna sababu.
Sasa inatakiwa tuandamane twende msikitini. Na wewe pia ni Muislamu rafiki yetu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wewe ni kutoka wapi?
Natoka Kilifi.
Na watu wa pwani hawa. Sasa wewe ni mtu wa kusilimu au umezaliwa ukalelewa katika Uislamu?
Familia yetu ni ya dini ya Kiislamu. Naam.
Wewe una swali?
Naam.
Leo umeswali?
Leo sijaswali, saa 7 sijaswali. Naam.
Ama uko na dharura? Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iko pamoja na mimi.
Amina. Mimi ni Muislamu naitwa Ramadhani. Na wewe unaitwa nani brother?
Mimi ni Mkristo naitwa Jonte.
Jonte.
Yeah.
Ah, karibu sana Jonte. Salimia na mwenzetu. Mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunatembea tu.
Ha?
Tulikuwa tunatembea tunaelekea Embakasi.
Kuna mahali hapa tunaenda alafu tunarudi.
Fedha.
Mnaenda sehemu.
Hapo fedha.
Sasa kwa kuwa mlikuwa hamjaswali, piteni pale msikitini mtawadhe. Naona uko na bling bling wewe. Sijaelewa tena msalaba rafiki yangu. Uko na msalaba, wewe ni Muislamu alafu unakuwa na msalaba bling bling ya msalaba rafiki yangu. Vipi mambo hayo?
Ni mambo tu ya ujana lakini.
Ya ujana, kanisa kidogo, msikitini kidogo.
Ya mambo ya ujana tu. Mambo ya ujana tu.
Ukuchanganya Uislamu na kachumbari.
Si kachumbari. Mimi ni Muislamu tu, ni ujana mwingi ndio unanisumbua.
Wewe hujui kama kuvaa msalaba ni makosa?
Ni makosa.
Toa hiyo kitu. Wewe kama ni Muislamu toa hiyo kitu.
Nitatoa.
Sio utatoa, ni utoe sahihi. Toa, toa. Toa msalaba. Mimi nilipitia huko uliko. Hebu leta hii kitu. Nilipitia huko.
Ukiniangalia mimi masikio yangu unaona nimetoboa kama wewe.
Umetoboa.
Sasa wewe wachana na mambo ya ujana ujana. Ujana ni moshi. Unaona hii kitu msalaba haifai kabisa. Brother Jonte, sasa hii utapeleka wapi?
Hii ukiwa Muislamu hufai kuvaa hii.
Ha? Ha?
Ukiwa Muislamu hufai kuvaa hii, ni ya Wakristo.
Na tena huyu ni Mkristo anasema wewe Muislamu, kama ni Muislamu hufai kuvaa hii.
Kwa hivyo ukiwa Muislamu wataka kuchanganya dini.
Shika hiyo, uende utupe. Sasa Jonte njoo huku, nyie endeni msikitini. Sawa? Semeni inshallah. Na muende saa hizi. Usirudie kuvaa hiyo kitu.
Acha uoga.
Huyu ndo rafiki yetu wa mwanzo alikuwa anasema Qur'ani sijui mstari wa ngapi. Jonte, leo tuko hapa kusemezana.
Ita mwale, mwale unaitwa?
Hawezi kuja. Afande akiwa na uniform hawezi kukaribia hapa.
Nakuja, anadhani sisi ni wa nini? Anadhani sisi ni watu wa anti-corruption, tutawashika mzee.
Sasa Jonte, we Mkristo, sisi Waislamu. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Waislamu. Hiyo itakuwa ngumu kuelezea mzee.
Haya, vile we ni Mkristo, nini maana ya Ukristo?
Hata mambo ya Ukristo usiniulize juu itakuwa ngumu juu Wakristo wote washakuwa makafiri, wasapenda pesa kuliko hata Mwenyezi Mungu mzee.
Sasa si uhame uje huku kwenye Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Hebu mwalimu akufundishe nini maana ya Uislamu.
Wacha nikae katikati.
Huwezi kaa katikati.
Hapana.
Ah, shika umfundishe Uislamu ni nini.
Nisikuwe niko kwa maji. Nikae katikati hapa, hapa, nikae hapa. Hakuna zaidi siwezi anguka nayo.
Naam ndugu yangu. Sasa tunaposema kuhusu Uislamu, Uislamu ni dini ambayo inamfanya mwanadamu kusalimika, yani kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na kumwabudu yeye peke yake. Unaposema umesilimu, unamaanisha umesalimu amri. Kwa Kiingereza, a person who has surrendered to God. Mtu ambaye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Unaposikia mtu anasema mimi nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ina maana anasema mimi ni Muislamu. Maana yake nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na huyo ndiye anayefaa kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Unaelewa?
Sasa ile kitu iko, ile kitu inaweza fanya nisiingie hii Uislamu.
Naam. Naam.
Unajua ukikosea kuna ile kitu unapeangwa adabu. Lazima upewe yako. Si unajua?
Naam.
Viboko unazijua.
Viboko. Mwenyezi Mungu anatoa
Kama ile ngoja, kama ile si hata si unajua hata Masai akikosea kuna ile anapata.
adhabu iko.
Ah, basi sasa unajua ukiingia hapo alafu tena uanze kutoka dini kama ufala anaweka nini huku kama mwanamke. Si unaona huyo alikuwa kwa makosa.
Sikiliza, Qur'ani inasema katika kitabu cha An-Nisai sura ya 4 inasema
Isaia.
Qur'ani
Korani. Zinapingana na Biblia.
kwamba msamaha wa Mwenyezi Mungu ni kwa yule afanyaye uovu kwa ujinga kisha akatubia kwa haraka. Huyu ndiye anayepokea msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na hakuna msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa yule atakayeendelea kufanya maovu mpaka yamfike mauti. Hapo sasa ndiye aseme mimi nimetubia. Huyu ni yule atakayepata hasara katika siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Yaani ukikosea na umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, anakusamehe. Ama Mwenyezi Mungu awasamehe.
Mwenyezi Mungu husamea, lakini sasa ile kitu iko, unajua Mwenyezi Mungu atakangi mtu ako na roho safi kama jaji.
Naam.
Mwenyezi Mungu anataka takataka hii mwenye anakuanga na dhambi mingi.
Si sote tuna dhambi sisi, na kazi yetu ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu.
Thank you. Sasa ukisema
Tunapokosea, si ndio maanake si ni wanadamu. Tunapokosea tunatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatusamehe. Hakuna binadamu ambaye hana dhambi. Kila mwanadamu ana mapungufu yake, na akiomba msamaha basi anakuwa ni mwenye kusamehewa. Una jambo jingine ambalo linakuzuia kuwa Muislamu uliweke wazi?
sina lolote mzee.
Sasa kuwa Muislamu.
Siku haijafika, ikifika hata wacha nikurudishe nyuma.
Naam.
2007, 2006 nilikuwa niingia Uislamu wakati tulikuwa ile ya kiama mbaya.
Naam. Naam.
Mimi sikuingia.
Yaani ilikuwa ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu.
2006 mimi sikuingia.
Yaani unaposema ilikuwa niwe Muislamu, unamaanisha ilikuwa nijisalimishe kwa Mwenyezi Mungu.
Tumepita kwa, tumeingia kwa Waislamu, tumeingia kwa Wahindi. Sasa sina
Kwa hivyo bado unapima pima kama bado unaweza anza kumwabudu Mwenyezi Mungu.
sikupima. Si hata sasa inaabudu Mwenyezi Mungu mzee.
Wapi?
Ati wapi? Hata mahali niko. Mahali tuko sisi wote tunamwabudu na yeye.
Unamwabudu vipi ndugu yangu?
Ati vipi? Hata kama unaona nikikunywa kanusu, bado mimi namuitanga kwangu hivi. Kwa hivyo Mungu anaabudiwa na kila mtu mahali yako. Hata huyu dereva wa duthi huyu anaweza kuwa anamuabudia mahali yako. Underwater tu.
Unakunywa kidogo, unamwabudu kidogo.
Kimoyo moyo.
Na unakunywa kidogo.
Kukunywa. Si hii kitu ni Yesu alitengeneza huku nisemekananga ni mwana wa Yesu. Mwana wa Mungu.
Alitengeneza pombe.
Hey, Buda, hey. Acha hivi, hey, wewe unakuja zaidi.
Haya, shukran. Kwa hivyo tunaendelea kama nilivyokuwa nasema pale mwanzo, hii kazi ya dawa itafanywa baina yako na sisi hapa. Yani endelea kutuandikia maoni pale katika screen, na ukiwa na mchango wowote wa maoni wa kifedha, tafadhali endelea kusupport dawa yetu. Na pia kuna vitabu ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya kusambaza dawa, kwa sababu hatuwezi kufikia kila mtu mahali penye yuko. At least ikiachwa vitabu nyuma baada ya kuwafundisha, vitabu vinawaongezea maarifa zaidi. Kwa hivyo kama pia unaweza kusupport vitabu hivyo katika kununua vitabu hivyo, itasaidia sana katika kuwafikia watu, ili dini ya Kiislamu iweze kuwafikia watu mbalimbali katika sehemu mbalimbali, na tutaendelea salama. Ndugu yangu, assalamu alaikum. Huyu pia ni rafiki yetu anaitwa Omar na ni mmoja wa wale waliosilimu. Sasa hivi ako katika kitengo kinachosukuma kazi ya dawa mbele, na yuko hapa pamoja na sisi, tunafanya kazi ya dawa pamoja. Kwa hivyo inshallah endelea kutufuatilia na kututazama mahali popote ambapo ulipo, na mambo yatakuwa ni sawa sawa. Kwa hivyo kazi ya dawa kama tulivyokuwa tunasema sio kazi nyepesi. Ni kazi nzito bwana. Ni kazi ambayo inahitaji moyo. Kwa hivyo how are you sir?
Asalamu alaykum.
Wakusalam.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Niambie.
Naam.
Ndo nani? Gakuo ama?
Kaguo.
Gakuo. Mambo vipi?
Safi safi, mambo salama sana.
Niambie bwana. Ehe. Nashukuru kukuona bwana.
Asante sana. Na wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Zaidi.
Zaidi. Mashaallah.
Lakini nakuona ukiwa sehemu za mashambani huko ukiwa unapigana vita vya dini.
Dini.
Mimi si Muislamu lakini napenda kusikiza mawaidha huwa.
Vizuri sana.
Alafu napenda kumfuatilia.
Sasa huyu ndo mzuri. Kwanza utuambie kwa nini hujawa Muislamu, na naomba uje huku kidogo. Umesema unaitwa Zaidi.
Zaidi zaidi.
Zaidi ama Zaidi?
Zaidi.
Zaidi.
Dr. Zaidi.
Dr. Zaidi.
Aha.
Zaid bin Harith.
Sasa huyu akisilimu anabaki na Zaidi.
Zaid hivyo.
Nina siasa nyingi mimi bana. Mimi nina siasa nyingi.
Siasa za nini? Za kidini?
Za kidini kidogo kuna vitu vinanisumbua kiakili.
Hebu tueleze nini hicho kinachokusumbua?
Yani if I'm to be honest, niseme bila kuma maneno, si ndio? Kinachonisumbua sana ni kwa sababu naona kidogo nimefanya ile black history. Hasa katika kufanya black history huwa naona kidogo kuna mahali Afrika tumejipoteza. Si nimesema niongee pasipo kuma maneno?
Naam.
Ndio.
Ha?
Naam.
Sheikh, niongee pasipo kuma maneno?
Kabisa.
Sasa kuna mahali kidogo wanaona Waafrika yani ni kama kuna ubavu wetu wa asili tumepokonywa. Sasa kinachonisumbua ni kwamba saa nyingine dini zote, si ya Mwarabu, si ya Mzungu, zote ni kama zimetumika kutufunika, yani kiasi cha kwamba tunapoteza ile originality, tunakuwa watu wa kuiga tu, tunaiga vya Mwarabu, tunaiga vya Mzungu. Sasa hapo ndio kidogo kuna mvutano katika nafsi yangu, ushanielewa? Alafu kitu kingine pia tuseme kama nafikiri ukisoma vitabu vya Kiislamu huwa vinasema kwamba muziki ni haramu.
Yaani kuna katika ala za mziki kuna zile ambazo zimekatazwa na kuna zile zimeruhusiwa kwa watu mahsus, kama wamama harusini, si unaona wanapiga matwari wanafurahia. Hapo ni halali kabisa, kwao ni halali. Lakini sasa sisi wanaume kupiga disco, sasa eti labda watu wanacheza uchi wanaume kwa wanawake, hapo ndio inaingia uharamu.
Sasa tuseme kwa mfano kwamba tuwe na, mimi kama sasa niko na wenzangu, tuko na bandi yetu, tuko na magita, tuko na madrums, yani kila kitu, sio matwari peke yake.
Itakuwa hiyo ni halali ama ni haramu?
Haramu.
Sasa hapo ndio kidogo naona mtihani. Kwa sababu gani?
Wewe ni mwanamuziki,
Napenda sana muziki sana, yani kutoka ni mtoto. Alafu sasa mtihani naona vipi? Kwa sababu unajua Waafrika sisi kwa asili yetu ni watu wa kupenda muziki. Sasa mimi kitu ninachofikiria saa nyingine ni kwamba ni kama tunanyimwa kutumia vile vipawa vyetu vya asili. Sisemi kwamba ati muziki yote inakubaliwa. Kama ni muziki, yani bora mistari yake kidogo inaelimisha ama ina haina shari, yani ina kama usafi fulani. Lakini sasa kule kupiga marufuku muziki yote ni kama kusema Mwarabu asichimbe mafuta pale Uarabuni, kwa sababu Mwafrika ukiangalia wale wako nje ama wale wasanii wetu hapa, zile pesa wanazotengeneza ama ile pesa anayotengeneza msanii ni karibu na senator, governor ama rais. Sasa mimi naona saa nyingine zile haya zikitumiwa namna ile zinaweza kuja zikatuzimia vitu vyetu ambavyo ni vya faida kwetu. Unanielewa? Sheikh, unanielewa huko? Ha?
mimi nakuelewa. Na mimi zamani pia nilikuwa mwanamuziki, lakini sioni muziki. Unaona, hata hao wanaosema wanamuziki, sijaona mmoja ambaye ameishia pazuri.
Hujaona ambaye ameishia pazuri?
Binafsi sijaona aliishia pazuri akasifika labda kwa kufanya kheri sana katika jamii. Maneno ambayo hayaeleweki. Hebu nieleze hapo.
Na sasa je, ukiamua kuchukua pengine ile mashairi
Mashairi mazuri ya kuhamasisha watu kufanya kheri yako sahihi na yako salama na ni halali kabisa kutumia. Lakini maneno hayo unaoniambia, wanamuziki wengi katika jamii hawana faida wala manufaa.
na sasa tuchukulie tu kama tuseme wabongo sasa, kwa sababu kuna mtu kama Mbosso vile. Mbosso ukimsikiza ni kwa sahihi, kama leo nilikuwa nikiangalia video zake kadhaa, naona video zake hazina matusi, hazina wanawake wa kukatisha viuno, alafu anaongea tu kuhusu mapenzi. Sasa niulize hivi, kwani mapenzi ni haramu?
Sasa ona nisifia Mbosso.
Kwa sababu ni kijana ambaye amekubalika machoni pa wengi.
Kukubalika sio neno. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu anakubalika? Wanasema hachezi na wanawake. Wewe umemtazama vizuri Mbosso, namjua? Niulize mimi, nimekutana na Mbosso. Mbosso namjua vizuri. Maneno anayozungumza zungumza mengi sana anahamasisha mambo hayo hayo niliyoyataja. Ana wanawake wanaofanya hayo, hawajistiri, wanaonesha maungo yao, wanachezesha viuno na nini, na ni maneno ambayo yanachangia katika kuendekeza ngono.
Sasa tuseme kama alikuwa anaimba tu mapenzi piwa pasipo kuchanganya na hivyo vitu vingine, ingekuwa sawa ama ingekuwa sivyo?
Yeye akiongea maneno mazuri, watu wamche Mungu, watu wafanye kazi, watu waache maneno mabaya, tutakubaliana naye. Lakini kwa sasa hivi maneno anayofanya na miziki wanaocheza, hiyo muziki haifai kabisa katika jamii.
Haya, hapo nafikiri utanitosha. Sasa kwingine ambako nina shida nako ni nini?
Eti mapenzi kama ni bia, ni pesa na niwe mlevi. Kwa nini anapeana mfano wa bia? Muislamu hanywi bia. Kwa nini ulete mfano wa bia? Ulewe uyumbe yumbe njia. Na mengine mengi bwana, hayo mnayajua tu.
Haya, hapo sawa, cha nitoke, kwa sababu naona kama siwezi ruka sana.
Lete mwingine.
Saa mwingine ambaye nina mahali pengine ambapo nina shida napo ni mahali ambapo yani dini tuseme, wacha niongee tu kuhusu dini ya Kiislamu. Hii ya Kizungu kwa sababu sio yenu, siwezi igonga sana.
Hii yetu si ya wazungu. Yaani Uislamu ni dini ya watu wote. Sasa wewe kama unataka kuongea Ukristo, dini ya wazungu, endelea. Ha?
Sitaki kuongea hiyo kwa sababu kama nilikuwa naongea na Mkristo ndio kidogo ninge highlight. Haya, sasa tufikie mahali pa kwamba sisi ni Waafrika, tumeletewa dini na Mwarabu, alafu
Sio Mwarabu nikukosoe. Dini imeletwa na Mwenyezi Mungu. Isipokuwa sasa ufunuo wa mwisho kabisa, unaona, umeletwa kwa lugha ya Kiarabu. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu alituma mitume wengi na manabii wengi, na sio kwamba sisi wa Afrika hatukuwa included pale pale. Kwa mfano, angalia baba yetu wa imani Ibrahimu. Ibrahimu amekuwepo Misri, Afrika, mpaka ameoa Mwafrika, amezaa watoto half caste. Ukisema Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa Mwarabu. Ibrahimu ametoka kule Ur, kule Iraki zamani, huko si Arabuni.
Sasa wewe ukisema Mwarabu, Mwarabu, dini ya Uislamu si ya Mwarabu. Yeye ni father of nations, Waarabu, Wayahudi na wengineo.
Haya, sasa kitu nilikuwa nasema kitu ambacho kinanitatanisha ni nini? Yaani punde wanapoleta dini katikati yetu sisi, wanataka watuzime vitu vyetu vya asili vyote wavinyamazishe. Na nianzie wapi? Watupokonye majina yetu, sisi tuchukue majina ya Kiarabu. Huo ni utumwa ama si utumwa?
Hujalazimishwa pale popote kuchukua jina la Kiarabu. Mi mwenyewe nilikuwa naitwa Duncan, na hata baada ya kuwa Muislamu kuna watu wananiita Duncan na mimi nakubali, naitika tu. Lakini kujitambulisha kwa jina la kujitambulisha tu Waislamu wenzangu, at least nawe uwe assimilated na wao, ndio pale ukuta unachukua jina Ramadhan. Lakini ukiniita Kuria Wakaguo ama Duncan ama jina lolote ambalo mimi nitalikubali sababu ni zuri, maisha yanaenda vizuri tu. Kwa hivyo Uislamu haujakuruhusu ama haujakulazimisha kubadilisha jina. Lakini sasa hebu niambie haya majina ya Kiafrika. Kuna watu wanaitwa Shida. Unakuta mtu anaitwa Shida, mwingine anaitwa Tabu. Haya majina sioni kama ni mazuri mimi kwangu.
Sasa ushindani wangu huo unakuja wapi? Tunapochukua cha mtu alafu chetu tunakitupa, tunajiweka chini ya hao watu. Ni kama vile mwanamke akiolewa na mwanamume akishachukua jina la yule mwanamume, inabidi sasa yule mwanamke awe chini ya mamlaka ya yule mwanamume. Sasa mimi naona tukichukua majina ya Kiarabu ni kama tunawapatia mamlaka mengi zaidi hata ya vile dini. Ni kama dini iko pale, lakini sasa dini inatumiwa, unaelewa? Dini inatumiwa.
Dini lengo lake ni kuwaelekeza watu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Hiyo ndo main point ama msingi wa dini ni ibada. Sababu sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na hakuna Mwenyezi Mungu ambaye eti kuna Mungu wa Waarabu, Mungu wa Wazungu, Mungu wa Afrika. Mungu wetu ni mmoja. Na huyo Mwenyezi Mungu mmoja anataka tuwe na mfumo mmoja. Kwa hivyo yeye kwa mapenzi yake amechagua manabii ili wawe ni kielelezo, awape ujumbe watufikishie sisi. Sasa ukisema kwamba hutaki mjumbe kutoka kwa Mungu, hapo ndio nitakuona tena naye mpinzani.
Karibu na hapo, lakini ambacho ulikuwa unasema haswa ni nini? Ni ile loss of identity. Yaani kama tunachukua dini alafu wakati tunapokezwa dini tunapokea na mila za watu, mila zetu tunazisahau, tunaziweka chini.
Hatuchukui mila za watu. Kwa mfano, umetaja Waarabu na Wazungu. Waarabu wana mila zao za Kiarabu. Kama ni mila potofu hizo hatuchukui sisi, lakini kama inaendana na dini, sababu dini ni mila ya Ibrahim baba yetu wa imani, tunachukua. Lakini kama kuna mila, kwa mfano Waarabu walikuwa na mila mbaya sana na tabia mbovu ya kuwa watoto wa kike wakiwa wadogo wanauliwa bila makosa yoyote. Eti mwanamke akizaa aonekane tu ni kasichana, hata akapumui mara ya pili, kanachimbiwa shimo na kufukiwa. Hiyo ilikuwa ni mila potofu. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke ambaye alikuwa hana haki katika jamii, ambaye alikuwa harithi, hana haki yani ya kutoa hata sauti yake kueleweka. Angalia, dini imekuja kumpa uhuru wa kujieleza, kama ni kurithi anarithi. Lakini mila nyingi za hizo nasema hizo za Kiafrika, mwanamke ahesabiwi hata katika mali.
Haya, sasa
Unapotoka ni wapi wewe?
mimi nina asili ya Kiganda lakini nimelelewa Mombasa.
Huko Uganda kwa mfano, tuchukue mfano wa Uganda. Kama baba ana watoto wa kike na wa kiume, akifariki wale watoto wa kike wanagawiwa mashamba kwenu.
Nguvu iko kwa watoto wa kiume.
Sasa huoni hiyo mila ya kwenu ndio inamdhulumu mwanamke? Uislamu unampa uhuru mwanamke
Kutoka kitambo ama hivi juzi juzi?
tangu zamani.
Tangu zamani.
Uislamu unaruhusu mwanamke kurithi, kuwa na mali.
Ndio nisichukue muda wenu sana. Na swali la mwisho. Sheikh, na swali la mwisho. Kwanza nilivyokuwa nasema kwamba mila zetu zinabadilishwa, nirejee tu nyuma kidogo. Ni kama vile sasa kwa mtazamo wewe, hizi nguo ulizovaa sio asili ya Kiafrika, ni asili ya Middle East.
Waafrika walikuwa wanavaa nini?
Hizi mimi nilizovaa pia si asili ya Mwafrika, zina uzungu fulani ndani yake. Waafrika ni kwa asili yetu tungekuwa pengine tuna vitenge.
Sio hivyo, hivyo ni vitu mlivyojitengenezea. Asili ya mwanadamu tangu zamani manabii walikuwa wanavaa hivi. Sisi tumetokana na Nabii Nuhu, na huko kwani alikuwa anapiga suti ama alikuwa anapiga t-shirt na jeans? Manabii walikuwa wanavaa kanzu, mavazi haya ndio asili ya mavazi.
Nuhu baada ya watu kuangamizwa, si ndiye amezaa sisi wanadamu wengine? Tumetokana na Nuhu. Wengine wakaenda Afrika, wengine wakaenda Asia, wengine wapi? Lakini mambo ya t-shirt na jeans, hayo ni mambo yenu mmejitengenezea.
Swali la mwisho sasa.
Yaani wewe si Mkristo wewe? Basi ni Mkristo.
Kwa nini? Mimi ni mtafutaji kama filosofia, philosopher vile.
Sasa ameruka mwana filosofia. Ngoja nimsalimie na huyu rafiki yetu amekuja hapa. Amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Amen.
Mkristo, Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Niulize ya mwisho niende ama
Wewe sikiliza, huyu anataka kusikia swali lako la mwisho. Uliza swali.
niulize. Sasa swali langu la mwisho linakuja katika masuala ya mapenzi. Kwa sababu mimi nina rafiki zangu wengi ambao si Waislamu lakini washawahi kupendana na mabinti wa Kiislamu. Na si mapenzi bandia, yani mapenzi ya kweli kabisa. Mapenzi yale ambayo kila mtu anaona, anajua kabisa huyu kijana amempenda huyu msichana. Lakini ikifikia tu maswali ya dini, wanawekewa ukuta, wanagawanywa, wanatawanyishwa, mpaka mwisho unakuja unajiuliza swali, mapenzi yana dini kweli? Mapenzi yana kabila kweli? Na kama hizi dini zilikuja kugawanya, faida yake ni nini? Hiyo ndio swali yangu.
Sasa ukisema mapenzi, Uislamu umeweka utaratibu. Kuna mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, kuna mapenzi ya kumpenda mama yako, baba yako, ndugu zako Waislamu na mchumba wako ama mkeo au mume wako. Hayo ni mapenzi tofauti tofauti. Cha kwanza unatakiwa umpende Mwenyezi Mungu zaidi, kama lilivyokuwa jina lako zaidi. Umpende nani? Mwenyezi Mungu zaidi. Ukishampenda Mwenyezi Mungu utashika amri zake zote. Mwenyezi Mungu amesema mtu mwenye kuamini na asiamini hawezi kuwa katika nani moja, ukurasa mmoja. Hata yeye mwenyewe hawezi kuchanganya mafuta na maji alafu utakunywa vipi? Unakunywa maji na mafuta taa umechanganya.
Inaweza kuwa ngumu, lakini unajua sasa mapenzi watu hugeuzana.
Sasa mapenzi aina gani? Huyu mtu anaabudu Mungu, huyu haabudu Mungu. Mnakaa mapenzi gani hayo? Wewe unampenda mtu jambazi? Unaweza kuwa rafiki ya majambazi wewe?
Inaweza kuwa ngumu kidogo.
Ndio hivyo.
Lakini angalia.
Sasa sikiliza. Afadhali hata jambazi wa kukupokonya simu kuliko jambazi anayeabudu miungu 30 au miungu miwili, mitatu, minne. Huyo ni hatari zaidi. Mushrik. Qur'ani 2:221. Acha tuende kwenye maandiko maana ameuliza tunajibu kichwa kichwa sana, maana kaja na maneno mengi ya Kiafrika.
200
Mashallah, alafu mrefu. Wewe ukiwa Muislamu unajua utapendeza sana.
sana bwana,
Alafu niko na kanzu refu size kama hii.
nzuri mashallah.
Kanzu nitavaa.
Yeah?
Kanzu nitachukua namba yako.
Kanzu atavaa. Lakini kumwabudu Mwenyezi Mungu taki.
Hiyo si ni hatua baada ya hatua.
Hatua baada ya hatua. Haya.
Qurani 200 221. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni.
Unasikia muungwana mshirikina. Hiyo sifa ya mshirikina hiyo ndio inaharibu. Yaani unaambiwa afadhali mjakazi mwenye kuamini Mwenyezi Mungu akamtii Mwenyezi Mungu kuliko muungwana mshirikina. Kiongozi mshirikina hata kama kakupendezeni. Oh, si nampenda sana, nikimfikiria mimi sili, nikilala naota na yeye. Huo ni upuzi. Endelea.
Inazidi kusema, wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake Waislamu mpaka waamini.
Na sisi tunaambiwa wanawake wetu wa Kiislamu tusiwapeane kwa washirikina. Leo angalia hawa waliosema, mimi nampenda hata kama sio Muislamu, mimi nitaolewa naye ama mtajiua, si ufe. Mwisho wa siku unaenda kuolewa na mtu asiyekuwa na imani kama yako, mnaanza kuudhiana ndani ya nyumba, kukaliki, yale mapenzi yanafifia. Mapenzi yanakufa kifo cha mende. Baadaye mnakuwa maadui wakubwa sana. Umenielewa? Maliza andiko alafu nichukue swali la huyu.
Inazidi kusema, na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata kama kakupendezeni.
Hata kama kafanya nini?
Kakupendezeni.
Ati nampenda sana. Hata kama unampenda sana, hairuhusiwi kumuoa mpaka muwe kwenye Laini moja ya imani. Umeelewa hapo?
Nimeelewa, sina budi, lakini si unajua akili yangu bado inang'ang'ana kwa sababu swali lingine ambalo swali linalonisumbua, nishawahi kuona kitu kimoja. Mpaka nafika mahali nasema jamani, mapenzi hayana kabila, mapenzi hayana dini, watu wakipendana waachwe waendelee, bora tu.
Wakifika mbele huko wakipotezana shauri yao.
Haya, sasa nafikiri
Wewe kwa mfano uko na watoto wa kiume na wa kike, ama tuseme mtoto wako ni wa kike, unaweza kubali aolewe na mganga wa matunguli? Kwa nini?
hapo ni mtihani.
Sasa kwa nini unataka Muislamu akaolewe na mtu ambaye anaabudu miungu wawili au watatu? Kaa hapo usikilize.
Mimi sasa
Rafiki yangu, njoo pande huu, eh?
mimi nitachukua namba yako. Si ni Straight Path Dawah, Straight Dawah
Ni Straight Path Dawah. Namba ziko hapo.
TikTok.
ya huyu ama ya
Ukiandika tu Ramadhan Kuria.
Mimi tu utanipata hizo namba, utanipata.
nashukuru sana jamani kwa kunipatia hicho kipindi. Nashukuru wale wasikilizaji wote. Mungu atujalie tuendelee kuhekimishana hivyo hivyo, tujengane, tutoane kwenye mashimo.
Amin.
Asante na karibu sana. Brother, naomba uje hapa. Naomba uje hapa tuweze kusikia swali lako.
Swali langu, mimi naitwa Patrick.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Patrick Mutinda.
Patrick. Sawa, karibu sana bwana Patrick.
Asante. Kwanza wacha nianze na swali yenye ulikuwa umeuliza huyo duku ya kwamba inasemekana usioe mwanamke mshirikina. Kuwa mshirikina ni kuwa uamini Mungu ama ni kuwa uamini nini?
Mshirikina wengine wanajua Mungu yupo na wanajua Mungu kabisa ana nguvu, lakini wanakuwa na miungu mingine wamejitengenezea pembeni, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu nayo.
Hiyo ni kumaanisha mimi kama Mkristo, yaani nyinyi hamruhusu wanawake wa Kiislamu kuolewa na Wakristo. Sasa ni kumaanisha sisi ni washirikina ama ni kumaanisha nini? Ama ni kumaanisha hatuamini Mungu?
Unajua Wakristo mna imani nyingi sana ambazo ni potofu. Sikufichi. Wakristo wengi watakwambia Yesu ni Mungu.
Kweli?
Ha?
Ni kweli?
Mungu huyu alizaliwa na mwanamke.
Kweli.
Kabla ya kuzaliwa alikuwa wapi?
Alikuwa tumboni.
Huyu aliyemzaa kabla hajamzaa alikuwa anaabudu nani?
Alikuwa anaabudu Mungu?
Mungu yupi? Tumboni.
Hapana.
Na yule aliyekuwa tumboni nani?
Mbinguni.
Ha?
Mungu mwenye enzi, Mungu wa mbinguni.
Aha, kwa hivyo alikuwa haabudu Mungu huyu aliyoko tumboni, alikuwa anaabudu Mungu Mwenyezi.
Yeah, yes.
Baada ya huyu kuzaliwa,
Baada ya huyu kuzaliwa akatajwa kana kwamba ni mwana wa Mungu.
sasa unaona kumbe kuna kamungu kako tumboni na kuna Mungu Mwenyezi ambaye yuko mbinguni.
Huo ndio ushirikina.
Lakini kulingana na maandiko Yesu ni mwana wa Mungu kama vile tunaamini
Sasa huo ndio ushirikina. Mutinda ana mtoto. Mtoto wa Mutinda ni mtu, kwa sababu Mutinda ni nani?
ni binadamu.
Ni binadamu. Kwa hivyo mtu anazaa mtu.
Yes.
Nyoka anazaa nini?
Nyoka.
Ng'ombe.
Ng'ombe inazaa ng'ombe.
Na Mungu atazaa nani?
Mungu.
Unaona hata kusema kwamba Mungu anazaa hilo, yani hata hiyo kauli kwanza ni hatari sana. Inakataa kudigest. Kusema Mungu ana mtoto ambaye yuko katika tumbo la mwanamke na Mungu yupo mbinguni, alafu ana mtoto wake amebebewa na mwanamke, yani hiyo inaitwa blasphemy.
Lakini unajua kulingana na maandiko na kulingana na vile tunaamini kama Wakristo, kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni Mungu si Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini mwanzo umesema ni Mungu.
Okay. Sijasema ni Mungu, nimesema ni mwana wa Mungu.
Unajua mimi nita rewind pale.
Kulingana na maandiko, Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Hapo.
Unaona hiyo imani, imani ambayo inakushinda kumtetea Mungu ambaye amekuumba wewe, unashindwa utamueleza vipi?
Tamueleza.
Huelewi ni huyu ama ni huyu. Sasa hiyo ndio imani hatari sana.
Yaani kulingana na maandiko tutafika kwa Mungu kupitia kwa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kulingana na maandiko. Unanielewa hapo?
Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu ambaye ni
Ndio mimi niko hapo. Mwana wa Mungu ni Mungu ama si Mungu?
mwana wa Mungu Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho.
Sasa tena wamefika watatu. Unaona ushirikina ndo huo. Hebu niambie, nikupe binti yangu ambaye nimemlea nikimwambia Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, amwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, anaswali, anafanya mambo yote akimwelekeza Mungu mmoja, alafu akutane na mume amwambia sio mmoja, kuna mwingine anaitwa Mungu Mwana na kuna mwingine anaitwa Mungu Roho. Umeelewa?
Lakini
Utakuwa umempoteza ama utakuwa umemuongoza?
unaona kulingana na maandiko, kulingana na Biblia, hakuna mwenye ataenda kwa Mungu bila kupita kwa mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Pale haijasema kwa mwana, imesema hivi, nyinyi ndio mnamfanya Yesu kuwa mwana.
So hauwezi muona Mungu kabla uamini Yesu Kristo.
Yesu aliambia wana wa Israeli, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa njia ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Hebu kwa mfano tusome Marko 12:14. Twende kimaandiko kidogo rafiki yangu.
Marko 12:14. Marko 12 14. 12:14 inasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Yaani hapa Wayahudi wameenda kwa Yesu, wanamwambia mwalimu, twajua wewe u mtu wa nini?
Mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu,
Yesu hajali cheo chako.
Kweli?
kwa maana hutazami sura za watu,
Hataki kujua kama huyu ni mweupe ama ni mweusi, sawa?
Hiyo ni kweli.
lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Katika kweli alikuwa anafundisha nini?
Njia za Mungu
Kwa hivyo lazima ushike mafundisho ya nani?
ya Yesu Kristo,
Ndio uwe katika njia ya nani?
ya Mungu.
Mojawapo katika mafundisho ya Yesu, hebu nisomee 13:5 kitabu cha Yohana.
13:5 Yohana. 13:5 Yohana 13:5 inasema, kisha akatia maji yake 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Yesu akatia maji kwenye bakuli akaanza kuwafanya nini wanafunzi?
Kuwatawaza.
Unajua nini maana ya kutawadha?
Kutawaza ni kubariki kwa lugha nyingine.
Naona mpaka sasa hivi hujajua mafundisho ya Yesu, lakini unasema umefuata njia ya Yesu.
Sasa njia gani?
Ni njia gani umefuata wakati hujui mafundisho ya Yesu? Tuulize Biblia nini maana ya kutawadha?
Naam.
Okay. Hapo mnieleze kutawaza ni kufanya nini?
Si ndio? Tuulize Biblia tawadha maana yake nini?
Ta O P Q R S T.
Na umpe mwenyewe asome.
Tawadha.
Macho yangu iko na shida kidogo. Inasemaje?
Tawadha, nawa.
Asome mwenyewe.
Nawa mbele ya kusali. Nawa mbele ya kusali.
Kwa hivyo kabla ya kwenda kusali unafanya nini?
Nafaa ujitawaze.
Quran 5:6 inasemaje?
Quran 5:6.
Sikiliza. Nyinyi mnasema eti mimi ndimi njia. Mafundisho ya Yesu hamjashika, alafu nasema yeye ndiye njia. Njia gani wakati yeye anaswali, yeye anatawadha, nyinyi mmekaa tu mnaimba? Sikiliza. 5:6 inasemaje?
5:6. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini. Hapa ni waumini wanaongeleshwa na Mwenyezi Mungu.
mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa mna janaba, basi ogeni.
Tulia hapo hapo. Mnaposimama ili mkasali, fanyeni nini?
Mujitawaze.
Ina maana ya kufanya nini?
Kunawa mkono, kuosha kichwa na kupanguza uso, kunawa uso that is, na mguu.
Ndio. Na nini ingine? Na miguu, sawa?
Hiyo ni sawa.
Asante sana. Funga hiyo. Hiyo ni Qurani ama ni Biblia?
Hiyo ni Qur'an.
Wanafuata kina nani?
Wanaotawaza ni Waislamu, sio?
Aya, twende kwa Yesu. Hatukumalizana na andiko. Hatukumalizana na andiko. Nishakupa andiko, fungua.
Ni huo. Kumbusha Sheikh. Yohana 3,
13.
Unaona huyu anakumbuka, wewe unasahau.
Yohana 13.
Na wewe uko training. Uko training, unatakiwa ujue maandiko rafiki yangu.
Hiyo ukuta katika 13:5. 13:5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio.
Petro
Hapa Petro kidogo alikuwa amepinga kwanza, sawa?
Ni kweli.
Haya, endelea.
akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Yaani ushirika, yaani kuwa kitu kimoja. Kama hutaki nikutawadhe, huna shirika nami. Petro baada ya kusikia ushirika utapotea alisemaje? Weka simu mfukoni kidogo.
Naam. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Hata na nini ingine?
Kichwa na mikono.
Na Qurani ilisema tutawadhe na nini?
Tawaze kichwa, mikono na miguu na uso.
Na miguu na nyuso zetu. Sasa wewe unasema Yesu ni njia, na Yesu anatawadha wanafunzi kwa sababu ilikuwa ni desturi yao kutawadha wakienda kusali. Haya, hebu 2:2-6 inasemaje Yohana?
2:6 Yohana.
Naona kuna wengine wamekuja na dawa pia, eh? Wanagawa nini? Dada, unagawa nini?
Oh, sisi tuko na injili hapa.
Mko na injili ya?
Tunapeana injili ya Yesu. Injili ya Yesu. Ningependa tukazu. Oh, wewe ni mhubiri?
Tunasoma hiyo ndio injili tunasoma hapa.
Okay. Nani hapa ni Mkristo? Ama hakuna Mkristo kati yenu?
Yuko hapa
Oh, wewe ndio Mkristo. Ulikuwa ukiwajibu. Sasa wewe chukua hii. Nimefikiri labda mnafanya a sort of a show. So ni sawa. Tunaweza tukaongea.
Tunaweza?
Ni tunaweza tukaomba kwanza.
kuomba. Unajua sisi tulishaomba, sasa tunaendelea na maandiko.
Oh, ndio mnafanya masomo. Mimi ningependa kuwaletea injili ya Yesu kwa kuwa Mungu alikuja kwa mwili na akajionyesha kwetu ili aje afe kwa ajili ya mwanadamu. Haja kubwa ilikuwa ni yeye aje akiwa mtu ambaye hajaguzwa na dhambi ya Adam na Hawa. Ndio maana akazaliwa kutoka kwa tumbo la mwanamke. Na mbona kuzaliwa? Sio eti Mungu alikuja akafanya kitendo cha ndoa na ule mwanamke ndio ule mtoto azaliwe. Yule mtoto alizaliwa kupitia neno. Kama siko sure kama kwa Waislamu mnaamini kuwa Mungu aliumba dunia kupitia maneno yake. Kama Mungu angesema mwangaza kuwa, nchi kuwa, na ilo neno ligeuke kuwa kile ambacho amesema, basi maneno yake ambayo alimwambia Mariamu yangegeuka yawe mbegu na kumfanya Mungu akamzaa mtoto, akamfanya Yesu akazaliwa kama mtoto wa Mungu. Na ndio maana Injili pia ya Yesu inamuita Yesu mwana wa Roho Mtakatifu. Ndio. So wakati yeye alitokea kwa hii dunia, alikuja mtu ambaye damu yake ni safi. Ilihitajika ile kafara ili mwanadamu aweze kuokolewa. Kwa kuwa Adam na Hawa alipotenda dhambi, Adam na Hawa alipotenda dhambi, aliweza kuwapitishia wanadamu wote. Kwa sababu mtu, maisha ya mwanadamu iko kwa damu. Biblia inatuambia. Kwa hivyo kila yeyote anayekuja na damu ya Adam kumpitia babake, kwa sababu baba ndio Mungu ameumba pia, awe ni yeye anapitisha genes, ile maisha anapitisha. Mama hana uhusiano na lineage ya familia ina uhusiano kutoka kwa pande ya baba. Sasa akakatiza isiwe ni mwanaume amempa ule mwanamke ile mimba. Mungu angeamua, okay, wacha huyu mtu basi mimi nitokee tu nikuwe mwanadamu na waniite Yesu. Lakini hakufanya hivyo kwa sababu alitaka awe na hali yetu. Alisema tunaye high.
Huwa mnaruhusu kuulizwa maswali?
Ndio, si namaliza alafu tena niwape chance, ndio? Alisema Angekuja kama mwanadamu atokee tu. Kuna Melchizedek alimtokea Abraham, hakuzaliwa na mtu, without father, without mother. Lakini ili ile kafara iwe kafara ya substitution, exchange ambayo ni perfect, ilibidi amezaliwa na mwanamke, azaliwe jinsi ambavyo mwanadamu anazaliwa. Yesu alimwambia Nikodima, ni lazima mtu azaliwe kwa damu, kwa maji na kwa roho ili akaokolewa. Mwanadamu anapotoka kwa tumbo ya mama anatoka kwa maji. Hiyo ni kumaanisha kuzaliwa in the flesh. That which is born of the flesh is flesh. Hangefanya exchange. Exchange ya bulls na goats haikutosheleza kwa sababu wale hawakuwa wanadamu, lakini huyu mwanadamu ni mmoja. Adam alikuwa mwanadamu na alikuwa mwanadamu mmoja. Biblia inatuambia kama huyu mwanadamu mmoja angefanya dhambi na dhambi yote, lineage yote ikapokea dhambi kama inheritance, basi kwa kupitia kutii kwa mmoja ambaye alitii hadi kwa kifo, ile inheritance ingekujia wanadamu wote. Na ndio maana Yesu anaitwa the first begotten from the dead, the firstborn of many brethren. He is called the firstborn of all creatures. Alikuja kuwa mwanadamu wa kwanza, na ndio maana Paulo anamuita Adamu wa pili na wa mwisho.
Asante. Unajua nitasahau. Wewe mwenyewe huwezi kusahau kwa sababu maneno unayosema ni maneno ambayo umesoma na sisi labda hatujasoma.
Mimi nimeyatoa kwa Biblia.
Umeyatoa kwenye Biblia na mimi ukinipatia mengi nitasahau. Hapo umesema Mungu mwenyewe aliamua kuja kama mwanadamu.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo yule aliyekuwa katika tumbo la Mariamu alikuwa ni Mungu mwenyewe.
ndio, ndio.
Wakati Mariamu yuko duniani anaomba Mungu, alikuwa anaombaje wakati amembeba Mungu tumboni?
Alikuwa anamwomba Mungu mwenye aliyekuwa mbinguni.
Kwa hivyo kuna Mungu aliyekuwa mbinguni na mwingine tumboni.
Ndio.
Wangapi?
Wako watatu na mmoja yuko duniani saa hii.
Haya, hebu nisomee Kutoka 20:1.
Nani?
Biblia hiyo.
Kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 20.
Exodus kwa Kiswahili ni? Mimi najua Kizungu.
Kutoka. Kutoka.
Nifungulie, saidia kufungua kitabu hii ninaita nichukulia wakati.
Unaitwa nani? Hata hukutuambia jina.
Mimi naitwa Grace Nyambura, natoka kanisa inaitwa Christ Embassy. Pastor wangu ni Pastor Chris Oyakhilome. Na hiki kitabu kinaitwa Rhapsody of Realities. Kitakupatia mwangaza wa maisha, kitakupatia ukweli wa wokovu. Ndio. Na ukifunguanga tu, nisaidie tu kufungua.
Ushafungua Kutoka 20 Karifa.
Kutoka 20 ipo. Ndio hii.
Kutoka 20:1.
Ndio hii. 21.
21.
20:1.
21.
Moja, ndio.
Inasema.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ni kweli? Na nimekuambia Mungu ni watatu na
Hapa na hapo anasema,
Na hapa
sijakudanganya.
hebu tumuulize Yesu. Kwanza subiri kwanza bwana nani?
Kwa kuwa
Dada Nyambura. Hapa Musa alipo
Musa ameambiwa na Mungu, mimi ni Mungu mmoja na usikuwe na miungu mingine.
na leo natuambia ni wangapi?
Ni watatu.
Haya, hebu tuende kwa Yesu tukamuulize huyo Yesu.
nadhani Wakristo wanafuatilia au ndio wahubiri
Wanafuatilia.
Mimi ni
wa Kikristo.
Asoma andiko 12:28 Marko.
Mkristo na nawajibu kulingana na neno.
12:28.
Kulingana na neno.
Na nitamaliza jibu langu kwa sababu jibu langu sijakamilisha.
Sawa kabisa.
Haya, 12:28 Marko.
Naam.
Tuko na kazi kubwa hapa.
Asome mwenyewe.
Marko 12:28. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tumemaliza mambo ya Mungu. So
Asante sana. Kwa hivyo Yesu alipoulizwa katika amri kubwa ni gani iliyo ya kwanza,
akasema Mungu ni mmoja.
lakini Nyambura leo anatuambia
Kuja kuambia watu.
Nasema Mungu ni wako watatu, lakini watatu.
inna lillahi.
Lakini Wakristo wanafuatilia.
Wacha nimalize jibu langu.
Huyu ni pastor huyu.
Ni watatu ndani ya mmoja. Wacha nikuongezee ingine.
Andiko.
Hapa amesema
Sasa twende kimaandiko, mpe Biblia.
mimi nataka kuwapatia kulingana na vile Biblia inaonyesha.
Ndio hiyo uko nayo mkononi.
Yesu alipokuwa duniani alimuomba Mungu. Yesu alipokuwa duniani alimuomba Mungu.
Najua.
Alipokuwa duniani bado, alipokuwa msalabani, alimuita Mungu Baba. Akasema, Baba, Eloi Eloi lama sabachthani, mbona umeniacha? Hivi Yesu alipokuwa akiomba kuwa kama kile kikombe kingeweza kuondolewa, alikuwa anamuongelesha nani?
Alikuwa anamwomba Mungu
Alipoulizwa na wafuasi wake tufunze kuomba, aliwaambia ombeni hivi, Baba yetu aliye mbinguni.
mbinguni
Do you know the word manifestation? Kwa Kizungu, kwa Kimombo, manifestation kwa Kiswahili ni? Kwa Kiswahili manifestation is ni kama kujionyesha, kujitokeza, kujidhihirisha.
kujidhihirisha.
Mungu ni mmoja, anajidhihirisha kwa mbinu tatu.
Sio watatu.
Andiko.
Akiwa Mungu, nataka kutotufungua Bible juu ya wakati.
Sisi tunapenda maandiko, tunapenda maandiko. Toa, fungua.
Sitawafungulia leo walai. Nitaita pastor anisaidia kufungua. Mimi nawapatia kulingana na yale nimesoma kwa Injili. Na Mkristo yeyote anayenisikiza atajua kuwa hili ni ukweli. Mungu ni mmoja, anajidhihirisha kwa watatu, kwa mbinu tatu. Ya kwanza, Mungu, hata Wakatoliki wakiomba wanaomba Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. God manifests himself in three forms. The way you have water in ice, you have water in liquid, and you have water in gas. Unaweza ukasema hii maji ambayo ni jiwe, basi maji yote kwa ocean haiexist. Niseme hii maji ambayo imegeuzwa kuwa steam, basi maji yote duniani haiexist. Tunasema hivi kuwa Mungu anaweza akakuwa mwanadamu na ako hapa duniani na bado Mungu Baba yuabaki ulimwengu, amebaki mbinguni. Kuna Muislamu niwahi muuliza, je, Mungu ni wa jinsi, Mungu ni kiumbe kipi cha aina gani? Akaniambia Mungu halinganishwi. Hawezi sema Mungu ni roho, Mungu ni Mungu, na nakubaliana na hicho. Kwa kuwa Mungu Baba hatujaambiwa kama yeye ni, lakini Yesu na yeye alituambia clearly, akatuambia God is spirit. God is spirit. Jesus said the words, maneno ambayo nawaambia ni roho na maisha. Aliita hata maneno roho. Na yeye alituambia huyu Apostle Paul kila wakati kwa barua zake anatuonyesha kuwa sisi pia ni roho. Kwa kuwa mwanadamu akikufa unasema huu ni maiti ya nani na roho. Raila saa hii ameenda, Mungu amweke pema peponi. Yeye mwili wake tunazika, roho yake imeenda. Huyo ni yeye Raila. Raila sio ule mwili, ule mwili ni nyumba. Hivi Mungu ambaye ana maarifa ya kuweza kutupea nyumba, sisi tuishi kama roho, anashindwa aje yeye mwenyewe kujipatia nyumba katika hii dunia kama anataka kufanikisha chochote hapa duniani kama mwanadamu?
Ngoja nikupe andiko. Qur'ani sura ya 112 anza 1 mpaka 4.
Qur'ani.
Dada, siwe Muislamu tu. Kuwa Muislamu, tunakaribisha.
Maana hujazungumza na Biblia hata hujatumia hata Biblia.
Umekuja wewe na timu yako yote.
Mimi ni Mkristo na ufuata ukweli.
Unahubiri bila maandiko.
Soma. Unajua umetoa maandiko mengi, maneno mengi bila maandiko.
Bila maandiko. Hata verse hata moja utoi.
Ndio niweze kwenda haraka, ningewafungulia Bible verses 20.
Hizo sasa kwenda haraka ndio unatupoteza.
Fungua hata moja.
Soma andiko.
Mtanipea time nitengeneze sermon niwatumie.
Haya. Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Unasikia kama vile Yesu alipoulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza ama kubwa, akasema sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hivyo ndivyo Yesu alivyosema. Qur'ani mtume anasema ama ameambiwa na Mwenyezi Mungu aseme qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Ati Mungu hakufanya nini?
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Naweza nika make comment pale.
Acha amalize.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo kumfananisha Mwenyezi Mungu na maji, sijui gas, sijui ice, sijui nini, Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Kwa kuwa hivyo vitu vyote unavyojaribu kupiga mfano wa Mungu ni viumbe vya Mungu, na Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Wewe rafiki yetu usiondoke, njoo usilimu kwanza.
Nilitumia hayo maneno kuweza kuwapatia mfano ili muweze kuwa na an imagery of it. It doesn't mean that is what God is. God is not, cannot be described physically.
Mungu anaweza.
Nataka ku make comment kulingana na hiyo verse. Niliwahi pewa Korani na Muislamu. Nikafungua hiyo sura na nikasoma. Na nikajua jambo moja moyoni. Na nataka kuambia Wakristo, Ujue mimi kitu ambacho naamini ni kuwa Korani iliandikwa baada ya Biblia. I don't have the historical evidence to prove it. Lakini najua kuwa Korani, I don't have the historical evidence to prove it right now, but in my spirit ninaamini kuwa Korani iliandikwa kupinga neno la Mungu in pure sense.
Don't have evidence. Now we do.
Hebu nipe andiko moja la Quran kwa sababu ulipewa na umekuwa ukipitia. Nipe andiko moja ambalo linapinga manabii.
Hii ambayo imesomwa, Isaiah alisema, Isaiah 54 alisema, unto us a child is given, unto us a son is born, his name shall be, akampa majina kadhaa, akasema among of them, he said his name shall be the mighty God. Ila Kurani inafunguliwa inasema hazai wala hazaliwi. Mungu hakumzalisha mwanamke, roho wake alimfanya mwanamke akapata mtoto kupitia mbinu ya miracle.
Tatizo letu huyo mwanamke unayesema kwamba atazaa mtoto, kwanza huyo alikuwa na dhambi.
Alikuwa na dhambi kwa sababu yeye alikuwa mtoto wa
Kwa hivyo Mungu alikaa ndani ya dhambi,
hakuwa jibu.
Jibu hiyo.
anamsaidia. Njoo, njoo, njoo msaidie.
Namsaidia. Yes. Ehe. Majina yangu kamili Francis Mayore.
Jitambulishe majina yako.
Swali lako?
Swali langu, Mungu anaweza kufa?
Mungu. Inategemea kwa which context. Unajua kama alikuja
Wewe niambie tu, wewe unaweza kufa?
Eh? Ah, mimi siwezi kufa.
Huyu Mkristo ataishi milele, huyu hafi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Lakini
Tuendelee na swali. Eh.
Kwa hivyo wewe unaishi milele.
Penye tuko sahi we don't believe in dying for, we are going for the rapture, with the rapture of the church.
The rapture of the church, kanisa itachukuliwa.
Kanisa lenu, kanisa, subiri kidogo. Kwa hivyo nyinyi hamfi kanisani.
Watu wanakufa bado, lakini kuna wale ambao
Aliyemzaa nyanyako yuko wapi?
hayuko sahi, lakini kuna wakati ambao ule ufunuo wa the rapture of the church umefikia kanisa, na ndio maana tunahubiri na Rhapsody of Realities dunia mzima.
Yuko wapi?
Kama wewe ni Mkristo unaangalia hii video, nenda ukasome hiki kitabu, kitajenga imani yako.
Sawa. Asante sana. Na wewe nitakupa kitabu ukasome Uislamu. Brother, eti Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Yesu alikufa?
Yesu alikufa tena akafufuka.
Mungu anakufa?
Eh?
Mungu anakufa?
Alikufa tena akafufuka. He had a purpose why, that's why he died. Yes. The reason why alikufa ni kwa sababu yetu, si eti alikufa tu kama mwanadamu. Hakufa kama mwanadamu, alikufa.
Mungu alikufa kifo special.
Yeah? Wakati dhambi iliwekwa kwake, ndiposa ilikuwa rahisi yeye kufa.
Dhambi iliwekwa ndani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ambaye ni Mungu.
Let me interject.
Okay.
Hi.
Yeah, hai, njoo pande hii maana huku ndo tunaonekana vizuri.
So now the thing is, I don't want you to.
Simama tu hapa alafu salimie na jina lako pia utuambie.
Sawa. Okay, hiyo sitasema because of time. Okay.
Kusema jina lako peke yake.
Just to continue for this.
Sema John ama Peter.
Peter. Okay, so now something that you have to understand, okay? Jesus Christ was the Son of God, which means God in the flesh, okay? So Jesus Christ came down on the earth, right? And he died and he resurrected. So he never stayed in death.
My question is, who came down?
Yes.
Is it God himself or the Son of God?
I've told you it's Jesus Christ. Jesus Christ is the Word of God. He is God he is the Word of God who was made flesh. Unanisikia? So kwa sababu ngoja tu, ngoja.
So the one
Okay? The Bible says in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay? So Jesus Christ existed as the Word of God, that which came from unaona kama wewe, you and your word, you cannot be different. You are the same, right? So the same thing with God. So that which came out of God's akiongea became human being, became flesh. Okay? Sijui kama nipata hapo hivyo. Don't just respond for argument's sake.
so no, I'm not arguing.
Yeah.
I'm asking for clarification.
Right. Yes.
Kwa hivyo God spoke and whatever he spoke became flesh.
No, you're getting me wrong. Okay? It's not like what he spoke became flesh. Okay? Jesus existed as the Word of God, as that which proceeded out of the mouth of God.
So before manifesting himself in flesh, Jesus was the Son of God in spirit.
Nataka tuende pole pole, okay? Tunataka tuende pole pole.
Hata mimi niko polepole.
Yeah.
Unachotuambia hapa ni kwamba neno la Mungu lilikuwepo pamoja na Mungu na lilikuwa Mungu.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo Yesu ni neno la Mungu na Yesu ni Mungu.
Yes, true.
Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bi maana Yesu aliupenda ulimwengu.
Yes.
Akamtoa mwanawe wa pekee, sawa?
Okay. So now sitaki uni confine na scripture zenye maybe wewe huelewi vizuri.
Ndio unieleze sasa.
Wait, sawa.
Yohana, wewe umenitolea Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Ukishuka chini pale 14 sijui 12, naye neno akafanyika mwili, akaishi pamoja nasi, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa nani?
Yeah. Kama utukufu wa Mungu. So swali yako ni gani?
Swali ni, kwa hivyo Yesu ni neno la Mungu ambalo lilikuwepo na Mungu na lilikuwa ni Mungu.
Yes.
Kwa hivyo ukiona Yesu jue umemwona Mungu.
True.
Na hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Yesu
Mungu ni mmoja.
ambaye ni Yesu.
Yesu ni Mungu. So ngoja, kwa mpole.
Mungu ni mmoja ambaye ni Yesu.
Kuna kitu inaitwa Trinity. Have you ever heard of something like that?
Nipe hilo andiko. Wewe leta Biblia.
Ngoja, ngoja, ngoja. Because sikia kwanza, sikia kwanza, sikia.
Maandiko. Maandiko. Kwa maneno bila Biblia mtanishinda.
Ngoja, ngoja.
Toa Biblia.
Sikiza kwanza, okay?
You are a priest.
Alafu mko wengi leo.
Ngoja. When we're having a conversation, you don't want to confine. So I'm asking you, have you ever heard of something called the Trinity?
Yeah, the Christians are teaching Trinity every day.
Yes or no? Yes, I'm asking you, have you ever heard of something like that? Yes or no?
I have heard about it because I've not seen it in the Bible.
So what's your issue with it?
You've not seen it.
Just prove.
It's not anywhere in the Bible. Ndio hii, shika.
Okay, these three abide in...
Nipe neno Trinity hapo. Toa neno Trinity hapa.
Open, I give you a present right now.
No, I don't need your present. I don't need your present. So first of all, do you want to... Wait.
Toa andiko Trinity.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Do you believe in the Bible before nikufungulie? Because maandiko ni mengi sana about the Trinity.
Nipe moja peke yake nitaamini.
Kuja na hiyo Kenya Assemblies hapo.
These three witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit.
Tunaomba neno Trinity.
Ngoja kwanza.
Sasa ningoje na wanafundisha Trinity.
Ngoja. Trinity ni jina ya Kizungu. Trinity inamaanisha nini?
Utatu.
Utatu.
Nipe neno utatu.
Unataka neno utatu kutoka Bible? Hapana, wewe unajichanganya wewe mwenyewe.
Liko ama hakuna?
No. Don't just speak something.
Eh?
Don't pick something to justify yourself.
Unafundisha utatu.
No, we have God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Where is it written? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Imeandikwa wapi?
We see in the okay, just open.
God exists in one. But
Brother, kwanza subiri, salimia watu.
oh, I'm Robert Ouko, mko sawa? I'm here to bring this scriptures into one thing. We are not different.
Are you in the same team?
I'm a Christian, yes.
Are you in the same team?
With them, yes, sure.
See, my brother, so as to make this thing simple, okay? The most fundamental thing, because the Bible here, I have all these notes in my phone, but I don't have the time, and I'm actually running.
You don't have time.
Just calm down, okay? Because you can't host a show here and you confine people. The most important thing about this Bible that you need to understand.
Just believe.
No, don't put words in my mouth, okay? The most important thing fundamentally that you should know and believe in is that Jesus Christ is the Son of God. Jesus Christ is God, and you have to believe Jesus Christ. You have to accept him. He's the only way to God, okay? That's the most fundamental thing.
Okay.
So your conversation, let me just finish, okay?
So, no, wait, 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 wait. Jesus Christ is the Son of God.
Yes.
Which God?
God, the one and true God.
Okay. So Jesus Christ is the Son of the one and only.
Ngoja, you see, the thing is, first of all, the Bible was not written in English, okay? The Bible, let me just finish.
Okay.
The Bible was written in Hebrew, Greek, okay? And the native language which Jesus spoke at the time. So the word Son of God, which was translated to us in English, haimaanishi mtu amezaa, ati Mungu alizaa, haimaanishi hivyo, okay? Son of God means God in the flesh. That is the reason why Jesus was crucified. He was crucified because watu walisema he blasphemed, he put himself at the same place as God.
Swali ni, unaposema Mungu, Mungu wetu uliye mbinguni, unakusudia Yesu?
Yes.
Unaposema Mungu wa pekee na wa kweli, ni Yesu?
Mungu, Yesu ni Mungu.
Unaposema the only true God, the one and only, unakusudia Yesu?
Unakusudia Yesu kwa sababu, okay? We talked to you about the Trinity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, right? So God exists in these three ways, okay? God, first of all, he manifested himself.
Bila maandiko.
Eh? God manifested himself in the Old Testament. Are you aware of the Old Testament?
Are you aware of it?
I know.
Okay. So now, after Jesus went, he gave us something called the Holy Spirit. Do you know something called the Holy Spirit?
Jesus said in the book of, wait.
No. I'm asking you a question. Umeniuliza maswali, so nakuuliza swali wewe pia. Are you aware of someone or something called the Holy Spirit?
Yes, I know.
Who is he?
The angel Gabriel.
You're saying the Holy Spirit, the angel Gabriel. So I'll end this conversation here because Pole, the Holy Spirit is not an angel.
Yeah, according to the Quran.
Okay? Samahani, nachia.
Yes, ni nani?
The Holy Spirit is God and he is the Holy Spirit.
Sasa subiri kidogo.
Because of time, okay?
Subiri kidogo. Mimi nawapatia maandiko. Nisomee Mathayo 3:16.
Mathayo
Mimi natoa maandiko, hawa hawatoi maandiko.
Sawa, toa.
3:16.
Nyinyi mnataka tu tuamini maneno ya mdomo.
It is very shocking that you can't give us the verses.
Eh?
Concentrate hapa alafu muondoke. Nyinyi mmejileta wenyewe. Hebu tusome hapa, hebu.
Mtu wa drone ako huko. Mtu wa drone. So niko na
Subiri kidogo, niko kwenye mkutano.
Haya, Mathayo 5:16.
kama una enda.
Mko na mpaka drone.
Kwa mpaka drone.
Unauliza swali gani?
Naona mmejipanga vizuri sana.
Mathayo 5:16 nasema, vivyo hivyo nuru yenu na
Wewe unasoma 5 ama 3?
Yeah.
Nimekwambia 3.
3, Mathayo
See, sort yourself later.
Brother, subiri. Mathayo changamka nani?
3:16
3:16. Sikiliza ile andiko uondoke.
Acha nimalize hii. Acha nimalize hii.
inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfungukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Tulia. Hapa Yesu amebatizwa, ambao nasema ni Mungu mwenyewe amebatizwa.
I told you, ngoja sikia kwanza.
Wewe
Don't put words in my mouth, okay?
umesema hivyo kwamba Yesu ndiye Mungu wa pekee.
I told you Jesus Christ became the Word of God and he's a God man. Unanielewa nikisema God man? See, I don't have all the time to explain to you who Jesus Christ is, okay? So Jesus Christ is God.
Naona mna haraka. Naona mna haraka. Wacha nikupe nafasi uende, lakini nikaribisheni hapo kanisani kwenu.
Jesus Christ, yeah. So, okay, ngoja, ngoja.
Nikaribisheni kanisani kwenu.
Sikia. My main concern is, instead of picking Christians who may be ignorant, who may not know even the word of God.
Nyinyi ndio mnajua lakini hamtoi kitu.
Yeah.
You can't even give us the verses. You can't.
See, ngoja.
Nyinyi ndio the most ignorant people because you are not even producing even one scripture.
My brother, ngoja kwanza. My brother, ngoja. My brother, ngoja. Umetupata hapa tukihubiri.
Mumetupata, sio tumewapata.
Yeah. Okay, ni sawa.
Mumetupata.
Unaona hata tuko na regalia hapa. Basi ndio imeenda imetuacha.
Mko na mpaka basi na muziki mkubwa na timu kubwa sana.
Fanya hivi.
Mumetukuta, mumekuja, mmetupatia vitabu, tumepokea, lakini maswali mnashindwa kujibu, hamna maandiko, mna haraka.
Sawa, next time, next time.
Tualikeni kanisani.
Let a microphone. Let a microphone.
Microphone. Tualikeni kanisani.
Karibuni kanisani, ndio hiyo details hapo. Details ziko hapa.
Mnatukaribisha?
Tunakaribisha, karibu.
Haya, mpendwa mtazamaji, tumekaribishwa kanisani kwa pasta.
Asanteni sana.
Huyu pasta ni Mchina au?
Acha na maswali. Chukua hiyo nenda ukasome.
Subiri. Huyu pasta ni kutoka wapi?
Asanteni sana, kwa heri. Jesus Christ is Lord.
Mwende kwa amani.
Amen.
Mwende kwa amani.
Jesus Christ is Lord.
Mwende kwa amani.
Amen.
Kwa amani.
Oh, kwa amani, kwa amani brother.
Hata mimi ni lord, landlord.
Kwa amani. Oh, nice. Kwa amani.
Mnahitaji ukweli, sio kujeni kanisa.
Lakini sikia, peace.
Peace. Peace. Peace, eh?
Mwende kwa amani.
So much.
Mwende kwa amani, lakini tutakuja kanisani.
Amani, amani, amani.
Sawa eh?
Asante.
Haya.
Asanteni.
Siku hiyo mnatoa maandiko.
Mtakuwa mmeelewa.
Eh?
Tukimalizana na nyinyi mtakuwa mmeelewa.
Sawa, sawa. Tumekaribishwa kanisani. Mpendwa mtazamaji, tumekaribishwa kanisani. Na tutaishia hapo kwa sababu tena tunaenda katika ibada. Mpendwa mtazamaji, kama hujasubscribe kwenye hii channel, fanya hima subscribe, ulike, ucomment na ushare. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.